Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea. Hapa ni mwendelezo. Tumesema ujumbe au somo linasema ya kwamba Roho Mtakatifu katika kanisa siku za mwisho. Roho Mtakatifu katika siku za mwisho au katika kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu katika hizi siku za mwisho, nini kinaendelea? Tumesema ya kwamba cha kwanza, Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Sijui kama mmenipata. Nimewaambia katika Yohana 16:16, lakini pia katika Yohana 16, angalia pale mstari wa 7, anasema nisipoondoka yule Roho hawezi kuja. Lakini bado hapo hapo katika Yohana 14, tukiangalia mstari wa, tukisoma hapa hivi Yohana 14 pale anasema bado kitambo kidogo mtaniona. 18 mstari wa 18 na wa 19 anasema ya kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, bado kitambo kidogo. Ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ulimwengu, yani ulimwengu anamaanisha huu tuliopo, hataonekana katika damu na nyama, ataonekana katika roho, bali ninyi mtaniona. Ndio maana amesema pale kwenye Yohana 16:16 kwamba bado kitambo kidogo mnaniona, bado kitambo kidogo hamtaniona. Yaani alikuwa anaondoka katika mwili, anakuja katika roho. Ndio maana kwenye Yohana hiyo hiyo 16 mstari wa 7 anasema nisipoondoka huyo roho hawezi kuja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi ili tuone uzima wa milele tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14 na Yohana 16:13 atatutia katika kweli. Lakini changamoto imekuja moja. Misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa angalia makanisa yalichofanya. Makanisa ya leo, nazungumza na habari ya watumishi, hawawafundishi watu kutengeneza fellowship na Mungu, yaani fellowship na Roho Mtakatifu. Wanawafundisha watu kuwategemea wao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana leo mtu anatoka kwa mchungaji A, anaenda kwa mchungaji B, anaenda kwa mchungaji C. Lakini kwa sababu gani? Misingi imeharibika. Endapo watu wangefundishwa neno hapo mwanzo, wangekaa na neno la Mungu kwa wingi, na wangefundishwa kutengeneza fellowship na Mungu, kusinge kuwepo na mtu kutangatanga. Kusinge kuwepo na mtu kutangatanga. Niliwaambia hapo nyuma kwamba siku hizi za mwisho neno la Bwana litakuwa adimu, na alisema neno lake litakuwa nini? Adimu. Watu watatangatanga A, B. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea leo. Ndio maana mtu anatoka kwa mtumishi A, anaenda kwa B, anaenda kwa B, anaenda kwa C, anarudi tena kwa A, anahangaika. Kwa sababu neno limekuwa nini? Adimu. Shida ni nini? Ni misingi. Watu wamefundishwa kupata ishara na maajabu, kupata maono na mafunuo. Wameliacha neno, limekuwa adimu ndani yao. Na watumishi au wachungaji au mitume au manabii hawataki kuambia watu ukweli. Mungu ameniambia ya kwamba mtu atakaposoma neno lake atajidhihirisha. Tutasoma. Anasema atajidhihirisha. Anayejidhihirisha nani? Roho wa Kristo ndani yake. Kama ni mgonjwa utapona, kama ni neno umelishikilia, limekaa kwa wingi ndani yako, una mahusiano vizuri na Mungu, hautatangatanga. Lakini kama una mahusiano vizuri na Mungu, jiandae, umekwisha. Shida ni nini? Tulikotoka tumezoea kuwekewa mikono, kuombewa, kutabiriwa, kupewa mafunuo na maono, lakini hatuambiwi habari ya neno. Misingi ya mwenye haki imeharibika. Mwenye haki atafanya nini? Na tayari hapa tunaona Roho Mtakatifu kazi yake ni nini? Kutuhakikishia ulimwengu dhambi. Kitu gani ni dhambi? Ndio narudi kwenye Warumi 9 mstari wa kwanza. Kitu gani ni dhambi? Anakushuhudia. Kitu gani ni haki? Ile ile Warumi 9 mstari wa kwanza anakushuhudia. Alafu ni nini? Anakuhukumu. Hukumu inakuja. Kwa nini? Yesu Kristo yupo. Yupo, ila yupo katika roho, hayuko katika mwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa watu wengi sasa hivi, wengine wanahangaika, nataka kunena kwa lugha. Mwingine anamwambia sema asante Yesu unene kwa lugha. Uliona wapi? Roho Mtakatifu anakaa mahali ambako hakuna neno. Yaani ni changamoto. Lakini yule mtu angefundishwa toka misingi, anajua neno ndiyo taa na ndiyo uzima wa milele kupitia neno. Watu wangelishikilia neno, wasingedanganyika. Hata kama wangetokea manabii wa uongo na watumishi wa uongo, kwa sababu neno liko ndani, Roho wa Bwana angewashuhudia kwamba huyu ni nabii wa uongo. Lakini leo watu hawawezi kutambua. Ndio maana nimeeleza kwamba kama unataka ujue nabii wa uongo ni yupi, vitu gani ufanye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amina, wateule wa Bwana. Tunaendelea. Nimeelekeza mikakati utawezaje kuwatambua watumishi wa uongo ili usidanganyike mteule. Maana neno limeshakuwa adimu, tunafanyaje sasa? Misingi imeharibika. Misingi imeharibika. Watu sasa hivi wanaishi kwa ishara na ajabu. Wanaishi kwa mafunuo na maono. Wanasubiri kutabiriwa. Hawasomi neno. Hawataki kuomba. Hawataki fellowship na Mungu binafsi, ila wanataka watu wengine ndio waendee wakaletee fellowship. Uliona wapi hicho kitu? Na amesema atakaa ndani yenu. Angesema basi Yesu kwamba atakaa tu kwa mtu mmoja. Maana ya pazia la hekalu kupasuka ili kila mtu ahusiane na Mungu. Ndio maana pazia zamani alikuwa mpaka aende nabii, aende mtume, aende nani, ili kutengeneza fellowship na Mungu kama watu wamekosea. Lakini Yesu alipokuja alimaliza kila kitu. Pazia la hekalu lilipasuka, kila mmoja aweze kumwendea Bwana, kila mmoja aweze kumkaribia Bwana, kila mmoja aweze kuwa na fellowship na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akae ndani yake. Lakini changamoto moja, tumepotea katika misingi tuliotoka kwenye makanisa. Kwa nini? Hatujajengewa misingi ya neno. Soma neno mteule, ndipo utaweza kujua. Roho Bwana ataongea, hapa umepotea, au hapa upo kwenye haki, hapa uko kwenye dhambi, hapa kuna 1 2 3. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata Roho Bwana amekuwa anatushuhudia ndani kwamba mpendwa, usifanye kitu fulani ni dhambi. Bado mtu anaendelea kufanya. Ana masikio lakini hasikii, ana macho lakini haoni. Shetani amewapofusha. Funguka ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Tafuta fellowship yako na Mungu binafsi. Ndilo Bwana ameniambia niwaambie. Najua nitapigwa mawe, Bwana alikwisha niambia, lakini ukweli lazima niuseme. Watumishi, waambieni watu ukweli, acheni kuwaficha. Roho Mtakatifu ili awashuhudie katika kweli, lazima pia neno liwe ndani. Unatamani kunena kwa lugha, wako wengine wanasema na mimi natamani kunena kwa lugha, na mimi natamani Roho Mtakatifu ndani. Nikwambie kitu, shika neno hili tu moja, soma neno la Mungu afu kuwa muombaji, automatic utanena. Mimi sikuwekewa mikono ili ninene kwa lugha, automatic ilikuja. Sikuombewa ili ninene kwa lugha, automatic. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kaa ukijua Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Kwa hiyo wewe ambao unaendelea kutenda dhambi, kwamba utajitetea ya kwamba mimi sikujua ukweli, utawekewa skrini kama yule aliyowekewa skrini aliyokuwa ananiongea, akawekewa skrini pa, akaambiwa haya, huyu hapa, akashindwa cha kuongea. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Nimewashuhudia hapo mwanzo kwamba mtu alikuwa ananisema vibaya, baada ya muda akazuiliwa kwenye geti la mbinguni, nilionyeshwa. Alafu akarudi, akaambiwa karudi kamwombe msamaha mtumishi wangu. Kwani umemsema? Bwana alimzuia. Alikuwa anashangaa, anamwambia, naombeni niingie kwenye hili geti. Wale wanamwambia hapa huwezi ukaingia. Jamani, nimekosa nini? Akamwambia huwezi ukaingia. Bwana akaja mwenyewe akamwambia, ulimsema mtumishi wangu, kwa hiyo hapa huwezi ukaingia. Akasema sijamsema jamani. Akaambiwa haina shida. Roho wa Bwana akawekwa hapo. Haya, angalia, jiangalie ulivyokuwa unamsema. Akaona namna ambavyo alikuwa ananisema. Akawa hana cha kuongea, akazuia, akarudishwa. Akaambia rudi na kurudisha duniani. Tena akaambiwa na kurudisha duniani, kamuombe msamaha. Karudi ananiomba msamaha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kaambiwa kamuombe msamaha na utubu. Kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu kutushuhudia pamoja na dhamiri zetu katika siku za mwisho. Utasema hiki nilikuwa sijui, atakuwekea. Ulimsikiliza huyo? Sio Vero alikuwa anaongea hapo. Hata utawekewa. Sio Vero ambaye nilimtuma aje akwambie. Utajitetea nini mpendwa? Na ili uweze kusurvive katika dhiki kuu, lazima Roho Mtakatifu awe ndani. Amesema kabisa wale wenye Roho wa Kristo ndio wake. Warumi 8 mstari wa 9 tusome. Kwa hiyo tumeona Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu Kristo, amekuja katika Roho, ameondoka katika mwili. Ndio maana alisema bado kitambo kidogo mnaniona, lakini bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo mtafanyaje? Hamtaniona. Bado kitambo kidogo mnaniona. Tumeona hapo Yohana 16:16 na Yohana 18, Yohana 14 mstari wa 18 na wa 19. Lakini pia Yohana 16 mstari wa 7 ameeleza pia kwamba nisipoondoka huyo hawezi kuja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake kutushuhudia. Na ukisoma mstari wa 8 anatuhakikishia. Yaani kuhakikishiwa ni kwamba hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, hiki ni hivi. Usihangaike kutafuta mafunuo, maono. Jamani, Yesu yupo na yupo katika Roho. Jamani wapendwa, mbona tumefungwa ufahamu? Yaani wewe nikueleze siri, mtafute tu Roho Mtakatifu. Na unamtafutaje? Soma neno. Kuwa mtu unayesoma neno na kuomba. Mbona atakushuhudia? Hata nguo uliyoivaa atakwambia hii vaa, hii usivae. Mpaka chakula atakwambia hiki kula, hiki usile. Anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Warumi 8, Warumi 9 mstari wa kwanza na Warumi 8 mstari wa 9, mwenye roho wa Kristo ndio wa Bwana. Si ametaja? Kwa hiyo wakati wa dhiki kuu wale wenye roho wa Kristo ndio wataweza kustahimili. Ila wale ambao hawana roho wa Kristo umekwisha. Nimekwisha kuambia kuna maono Bwana alinionyesha kwa habari ya dhiki kuu. Alinionyesha kwa sehemu. Nilimwambia Mungu dhiki kuu itakuwaje? Mbona ni mchanganyiko hapa sielewi. Akaniambia subiri. Akanichukua kwenye maono. Kaanza kunionyesha namna dhiki itakavyokuwa. Akanionyesha kwa sehemu kidogo sana. Jamani, unasubiri kutabiriwa? Hamjui ya kwamba nimekwisha kuambia juzi. Nikawaeleza lile neno kwamba kuna ishara na ajabu za uongo. Mmesahau. Kumbukumbu la Torati nikawatajia 13 mstari wa kwanza. Wathesalonike wa pili mstari wa pili. Wathesalonike wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa Anatabiri. Shetani naye anatenda miujiza. Na ukienda pale Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 anaelezea Mungu ataruhusu nguvu ya upotevu kwa wale ambao wameikataa kweli. Kweli ninayokuambia leo ni neno la Mungu. Soma neno la Mungu alafu omba. You get through. Yaani utapata breakthrough. Ni kama kuna baba mmoja kaja kaniambia, naumwa. Kwa hivyo hajaniambia naumwa, kaniambia mke wangu amefariki. Nataka kujua amekufa katika Bwana au amekufa kichawi. Baada ya kuangalia kaona huyu ni nabii, okay, ngoja nimfuate. Nikamuulize hichi kitu. Nikamwambia, sikiliza baba, Mungu kama alikuwa hataki mke wako asife angekufa? Akaniambia asingekufa. Nikamwambia Mungu amesema ni Mungu wa walio hai, sio Mungu walio wafu. Nakwambia Mungu kama hajataka ufe haufi, hata wakulogeje, hata wapambane, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Nikamwambia usitafute wafu, mtafute Mungu. Akaniambia mimi nilikuwa mgonjwa, mke wangu ndo alikuwa ananiigiza, mke wangu mzima, yeye kafa, mimi nimebaki. Nikamwambia una shida gani? Ehe, kingine mimi siwezi kuhangaika na wafu. Kwa sababu gani? Sitaki nimkwaze bwana wangu. Una shida nyingine? Akaniambia mtumishi, niombee, naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Mke wangu alikuwa ananiuguza, nilikuwa na figo. Figo zimefeli zote. Hapa nilipo naongea na wewe ni mgonjwa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia hizo figo unasema una changamoto ya figo, sawa, sijakukatalia. Binadamu anatengeneza gari na spare. Je, Mungu? Akaniambia Mungu ni zaidi. Nikamwambia umejibu vyema. Sasa sikiliza nikwambie. Kama binadamu anatengeneza gari na spare, tunamwambia Mungu kama ataweka spare au atatengeneza hizo figo. Sasa hivi mpendwa yuko mkoa mwingine, yuko mkoa mwingine kwenye simu, nikamwombea. Nikamwambia Mungu ameniambia anakuponya figo. Pale pale tulivyoomba kama dakika 5. Watu wamezoea naombewa mtu masaa 5. Tukaomba kwenye simu. Hata mwezi haukuisha, kaenda kupima figo zote nzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilimwambia hivi, shika neno moja tu. Mungu Yesu Kristo amesema atakuponya. Kwa hiyo mwambie hata ukilala kuwa na imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Kuwa na imani. Muamini Mungu. Watu wameondoa imani yao kwa Mungu, wamepeleka kwenye mafunuo na maono na ishara na ajabu. Ndio maana wanapotea. Kwa nini? Imani ya wateule imekengeuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilimwambia yule baba, mshikilie Mungu atakuponya. Ameshaniambia atakuponya. Hata ukiumwa umelazwa, hawezi kuongea. Sema tu Yesu ataniponya, Yesu ataniponya. Na kweli baada ya siku kadhaa akashangaa limechange, imekuwa mbaya kuliko ilivyokuwa. Akaanza kusema vile vile. Nikimpigia namuuliza unaendeleaje? Anaambia hali sijui hivi. Nikamwambia sema Yesu ataniponya, endelea hivyo hivyo. Baada ya muda haikumaliza mwezi, kaenda kupimwa figo zote nzima. Karudi yuko mzima anafanya shughuli zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe tu ni kitu kimoja. Amini kwamba Roho Mtakatifu yuko. Alafu soma neno, atakufundisha kusoma neno. Ni mwalimu. Si yuko msaidizi wetu? Kwani tuna wasiwasi? Yesu yupo jamani. Yaani unajua kuna mwingine anaweza yuko kazini au anapika anasema hapa Yesu hayupo. Wewe mwite, anasema yuko karibu kuliko mavazi yetu. Unasoma neno, mtaje Bwana. Unatembea, mtaje Bwana. Kaa muda wote kwenye uwepo wa Bwana uone kama hajajidhihirisha. Soma neno, mwalike. Uko unapika, sijui unafua, uko kazini, unafanya kazi, ndani yako tafakari maneno ya Mungu, alafu utakuja kuniambia. Hata ukiwa kazini unaweza kuwa unaomba uko moyoni unaomba. Uzuri unaweza kuomba hata katika roho. Yaani uko moyoni lakini unasema Baba katika jina la Yesu. Huku unaendelea na kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatembea hujazuiliwa, unaomba. Mwingine anawaza mpaka niingie sijui wapi nikajifungie niombe. Na shetani siku hizi mjanja, yani anakufanya unakuwa busy kiasi kwamba upate hata ule muda ambao unasema nikajifungie niombe. Kwa hiyo unatakiwa uzijue hila za yule muovu.
Omba uko hata toilet, ingia wewe, omba, mwite Bwana, endelea kuomba uko popote ulipo. Sijui umekaa kushoto kulia, omba. Uko jikoni sebuleni, omba. Uko kazini unaendesha gari, omba. Hatukosi kuzijua fikra za yule nani mwovu. Ndio maana leo watu wanafunga alafu kuomba waombi, shetani anawafunga. Yaani mtu yuko kwenye maombi ya kufunga anakuja kuomba jioni, na kati nafasi alikuwa nayo anaweza kaomba hata kama yuko kazini. Yaani leo bosi alinisumbua, niko na makazi hata nimeshindwa kuomba. Umeshindwa kuombaje wakati uko pale? Bosi anaongea, unaendelea na kazi huku unaomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Roho Mtakatifu kazi yake kutushuhudia na dhamiri zetu. Kwa hiyo katika hizi siku za mwisho, unafanya biashara au wewe ni mfanya biashara, unauza kwenye duka ni la kwako, ukaona Mwafrika ukamuuzia kitu unauza 5,000, akaja mzungu ukamuuzia 15,000, utadaiwa kwa sababu bei yake ni 5,000, wewe umemwongezea huyu mwingine. Sijui kama mnanielewa. Anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Au kitu faida yake ni hii, ukamzidishia wewe ukaongeza bei, ina maana kuna kitu kinaitwa haki haijatendeka. Atauhakikishia ulimwengu dhambi, haki, hukumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikufichi. Hapo ulipo unajua naelekea mbinguni au motoni ukifa leo. Ukweli unao. Kwa sababu gani? Anakushuhudia dhambi, haki na hukumu. Yaani tayari hapo ulipo unajua kabisa hapa nikifa mimi siendi mbinguni. Kwa nini? Anashuhudia, si uko ndani. Sijui kama mnanipata. Anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Nani huyo? Yesu Kristo. Na wewe baba au mama una madeni, naomba nikuulize swali. Rafiki wa kwanza anatakiwa awe Yesu Kristo. Kupitia nini? Neno. Amesema mtu akinipenda atayashika maneno yangu. Mimi na Baba tutafanya makao ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akishafanya makao, nini kinafuata? Wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Unaanza kuongozwa na yeye. Kama ni madeni, atakufungulia milango, atajua tu madeni yatalipwaje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ataachilia neema. Kama mimi nilikuwa na madeni, Bwana akanilipia. Nilifanya kazi, nikapata pesa, lakini sikuwahi kulipa madeni yakaisha. Lakini huwezi amini, saa Bwana ananiambia sasa nakutoa kazini. Nikamwambia Mungu, unanitoaje wakati madeni bado? Bwana saa ile ile kabla sijaacha kazi alilipa madeni yote ndani ya wiki moja. Nikashangaa madeni yamelipa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni muujiza wa ajabu. Naposema madeni, sisemei milioni 1 wala milioni 2 wala milioni 5. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama alifanya kwangu, inakuwaje kwako? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtafute Roho Mtakatifu. Fellowship. Mimi niliomba kwa taarifa yako na niliombewa. Niliwekewa mikono, lakini pale nilipogundua nikaacha kuombea kwangu, nikamwambia Mungu, unataka nini kwangu? Akaniambia nakutaka wewe. Nikamwambia yes. Nilibadilisha mada. Akaniambia nakutaka wewe. Nikamwambia nataka mimi kwani? Akaniambia haya, hiki toa. Hiki fanya hivi. Nikamwambia sawa. Nikaanza kumtii. Nikaanza kuongozwa naye. Yaani nilivyoanza kutembea naye, Mungu akafungua milango. Naenda kazini nikifanya kazi, Mungu anafungua milango. Napata hela. Pale pale kazini. Napata mabonasi pa. Nimefanya kazi vizuri, nalipwa zaidi. Baada ya muda milioni 10 ikaondoka, deni likafutika, kabaki milioni 7.
Nitakutoa kazini. Nikamwambia Mungu unanitoaje wakati bado nina madeni? Akaniambia unasemaje? Subiri. Ndani ya wiki moja kafuta milioni 7. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nani huyo? Roho Mtakatifu. Nakwambia mama, hata kama unaumwa, ukija ukiniambia naumwa, hata mimi niliumwa nilala kitandani miezi 9. Lakini yuko mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo. Soma neno. Wachungaji waambieni watu ukweli. Mitume na manabii waambieni watu ukweli. Mmewazoesha watu kuwawekea mikono na kuwaombea. Hamtaki kuwafundisha kweli. Kweli ni neno. Yaani kuliko umwombee mtu apate muujiza, muombee mtu apate fellowship yake na Mungu. Akimpata Yesu, amepata vyote. Tafuteni ufalme wa Mungu, vingine vitakuja. Hautaambia hautaanza kuomba Baba niondolee madeni, yataondoka automatic. Si yuko Baba anafanya kazi, amefanya makao ndani yako. Madeni yanakaaje kwa mfano? Ugonjwa unakaaje kwa mfano wakati yuko Yesu ndani yako? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama Yesu yuko ndani, magonjwa yanakaaje? Yaani hata kama ameruhusu lile gonjwa lije, atakupa ustahimilivu kama ni jaribu ili kukupeleka daraja lingine. Atakuelekeza njia utakayoiendea mpaka gonjwa litaondoka. Nini cha kufanya? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata. Wateule wa Mungu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutushuhudia pamoja na dhamiri zetu katika hizi siku za mwisho.